Katika hali ya kusikitisha, mtoto aliyetambulika kwa jina la Severine Harrison Yagaza, umri miaka 12, mwanafunzi wa darasa la tano katika shule ya Triple A iliyopo jijini Tanga, anadaiwa kujinyonga hadi kufa kwa kutumia shuka yake bwenini muda mfupi baada ya kutimiza majukumu yake ya masomo Agosti 2, 2023. Akizungumza na kituo hiki nyumbani kwa marehemu mtaa wa Mountainview mjini Korogwe kulikofanyika ibada ya mazishi Agosti 4, 2023, mkurugenzi wa shule ya Triple A English Medium School Samwel Kuhenga amesema tukio hilo la kusikitisha limetokea siku ya Jumatano Agosti 2, 2023 majira ya saa 10 kasorobo.
Tumepokea kwa masikitiko makubwa tukio hili la kifo cha mwanafunzi wangu ambacho kimetokea siku ya Jumatano saa 10 kasorobo. Kijana huyu pale shuleni alikuwa ni kijana mzuri, maendeleo yake mazuri darasani na alikuwa na uwezo mzuri darasani, na pia tulimpa nafasi kama timekeeper kutokana na uwezo wake darasani. Aliparticipate kwa asilimia kubwa tu kutoka asubuhi mpaka saa 10 kasorobo. 10 kasorobo anagonga kengele ili wanafunzi watoke darasani na warudi majumbani. Kwa hiyo kitendo cha kugonga kengele na kubaliza, mwanafunzi huyu alipotea. Lakini katika mazingira hayo wanafunzi wa day school baada ya kuondoka na kurudi kuingia kwenye mabasi na kuondoka kurudi nyumbani, wanafunzi wenzake wa boarding walirudi kwenye mabweni yao. Kwa bahati mbaya walimkuta tayari alishajining'iniza kwa kutumia shuka yake mwenyewe na kukutwa tayari ameshafariki. Walimu walichukua hatua ya kwanza muhimu kupigia simu polisi, na polisi walifika na kuanza kuchukua maelezo na kuchukua mwili kwenda kufanya uchunguzi katika hospitali ya mkoa ya Bombo.
Bwana Samwel Kuhenga amesema binafsi tukio hilo limemuuma na mpaka sasa wapo baadhi ya walimu wake wanashikiliwa na jeshi la polisi kwa ajili ya uchunguzi wa kina, na kuongeza kuwa anaamini jeshi la polisi litatoa taarifa sahihi ya uchunguzi wa tukio hilo la kusikitisha. Afisa elimu idara ya elimu msingi halmashauri ya jiji la Tanga, Salome Mesha Kimateru, akizungumza kwa niaba ya mkurugenzi wa jiji la Tanga amesema
tulipokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya kuondoka kwa mpendwa wetu Severine, na tulifika shuleni Triple A, tuliyaona mazingira yale, kijana wetu ambaye alikuwa ni kijana hodari, kiongozi anayefanya vizuri darasani, lakini hatuna cha kufanya, tukijua kabisa hapa duniani hatuna mji udumuo, bali tunapita tu. Kwa hiyo tunamuombee tu, kwa kuwa yeye ametangulia na sisi tutafuata.
Katika hatua nyingine, kituo hiki kimezungumza na mama wa marehemu Severine Harrison Yagaza, Bi Margaret Yagaza, naye amesema
katika likizo yake ya mwezi huu Juni Julai, kuna siku tulikuwa tumekaa nyumbani, tunafanyaga ibada kila jioni. Basi akasema, mimi mama sipendi, napenda kuishi sehemu ambayo ya peke yangu. Nikamwambia kwa nini? Akasema kwa sababu sitaki kutenda dhambi na sitaki kumkosea Mungu. Sasa tukacheka na wenzake, tukafikiri labda tukamtania, tukamwambia basi utaenda kuishi porini kwa sababu ni sehemu ambayo ndo hakuna watu. Kumbe hatukujua alimaanisha kitu gani mpaka hili lilipotokea. Severine amekuwa ni rafiki yetu mkubwa. Severine kwetu alikuwa ndio mtoto wetu wa mwisho. Kwa hiyo kwa utoto wake wa mwisho, kama tunavyojua wengi, mtoto wa mwisho anakuwaga anapenda visifa sifa, lakini ni visifa vya kufanya pia. Severine mimi nilikuwa nikitoka kazini, baba akitoka kazini, kabla tumevua viatu, Tumeweka Severine atavisafisha, ataenda kuviweka. Basi kwa hilo limekuwa Severine alikuwa ananyakua kila kitu. Kwa hiyo kila tunachobeba huko katika mahangaiko ya kushinda huko nini nini, basi kilikuwa cha kwake. Na yeye ndo anachukua sasa nafasi ya kuwapelekea wengine, kuwagaia wengine. Severine alivyomaliza mtihani wake mwaka jana wa darasa la 4, nilikaa naye kwa muda mrefu, mwezi wa 10 mpaka mwezi wa 12. Alivyomaliza tu alikuja nyumbani. Severine alianzisha bustani pale nyumbani ya bamia. Alipanda mboga mboga, anapenda mazingira. Na hata leo sasa hivi Severine nyumbani kwetu ametupandia maharage.
Aidha, Bi Margaret Yagaza amesema ana imani na walimu wa Triple A na kilichotokea ni mapenzi ya Mungu. Hivyo ameomba walimu wanaoshikiliwa polisi kwa ajili ya uchunguzi, ikiwezekana waachiwe huru.
Mimi bado nawaamini walimu wa Triple A, ni marafiki zangu, wamekuwa marafiki zangu siku zote, na bado ninashauri ni walimu wazuri. Mimi hata jana niliwaambia kwa nini mnawaweka walimu, inaniuma. Kwa hiyo mimi ninaomba waweze kuachiwa huru. Mungu yani kilichofanyika ni mapenzi ya Mungu.
Pamoja na hayo, mkurugenzi wa shule ya Triple A amesema wapo baadhi ya walimu wanashikiliwa na jeshi la polisi.
Uchunguzi ni kwa asilimia karibu 99 kwa sababu postmortem imeshafanyika na baadhi ya walimu wangu wako rumande kwa ajili ya kufanya uchunguzi zaidi. Na mpaka leo ninavyokuambia wako rumande, wako katika kituo cha Chumbageni polisi pale. Kwa hiyo uchunguzi unaendelea kwa kina.
Juhudi za kupata taarifa rasmi ya jeshi la polisi juu ya sakata hili inaendelea. Marehemu Severine Harrison Yagaza alizaliwa tarehe 4 mwezi wa 8 2011 na kufariki tarehe 2 mwezi wa 8 2023. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake na lihimidiwe. Mimi ni Martin Mhina.